Kitabu kingine ambacho katika mada yangu leo nitakigusa pia kidogo ni kitabu hichi kinachoitwa kitabu Al-Ishara ila Mahasini Tijara cha mwanachuoni anaitwa Jaafar ibn Ali ad-Damishki. Huyu sawa ni mwandishi pia maarufu. Yani, huyu aliishi katika zama za kina Bin Jubair na Salahuddin Ayyubi, na naye pia alizaliwa mwaka inavyoonyesha wale ambao ni wachambuzi wakiangalia kitabu hichi kimeonyesha kimeonekana kama kimeandikwa katika mwaka 570 Hijri au mwaka 1175 miladi. Sawa. Lakini huyu bwana ameandika ndani vitu vingi kabisa katika kitabu chake hichi. Amezungumza kuhusu fedha. Sawa, fedha hizi kwa nini mpaka ikawa ni fedha? Bwana, sifa za fedha. Sawa eh? Na ameandika kuhusu mambo ya theory of price and value, mambo ya market forces of supply and demand, na ameandika mpaka namna za kuzihifadhi bidhaa, yani wafanyabiashara vipi namna kuhifadhi bidhaa ili isiharibike. Ameandika kwa kweli mambo mengi ya masuala ya kiuchumi, tutayaona mbele kidogo. Sasa hivi ni vitabu vitatu ambavyo vya zamani ambavyo vimegusa uchumi kiundani na masuala ya fedha, uzalishaji na zile adabu zile ambazo zinaendana na masuala hayo. Naam. Sasa katika mada yangu yote nitakuwa nawagusa wale maulama watatu insha Allah, lakini tunaanza hapa na dhana ya mali na nafasi yake kwa Uislamu na umuhimu wake, na hii alhamdulillah imeguswa na Sheikh Shams kidogo katika maeneo ambayo Sheikh Shams ameyagusa, mimi sitayagusa insha Allah. Mali katika Uislamu ina nafasi muhimu sana katika maisha ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Mali pia ina athari kubwa kwa mtu hapa duniani na kesho akhera. Na Uislamu unaiona mali ni nyenzo muhimu kwa mtu katika kufikia malengo makuu ya kisheria, kwamba yale malengo makuu ya kisheria, hifdhu din, kuhifadhi dini yake mtu, sawa, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi mali yenyewe, kuhifadhi familia, kuhifadhi heshima, kuhifadhi akili, kwamba hayawezi haya kupatikana haya, sawa, bila mali, sawa, kwamba bwana mtoto hataweza kwenda shule, ndio hifdhul aqli yenyewe hiyo, bila nini? Bila mali, uniform, chakula na vitu vingine. Hifdhu nafsi, kwamba bwana lishe bora au ulinzi, mtu hataweza kuupata bila nini? Bila mali. Kwamba mali inacheza duru kubwa sana katika kuhifadhi makasidu sharia, malengo makuu ya sheria. Sasa kwa njia ya mali mtu anaweza kuendeleza maisha yako yakawa ni bora kabisa kwa njia ya mali. Mali ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mtu na katika Uislamu. Na kuna aya mbalimbali katika Qur'an ambazo zinaonyesha umuhimu wa mali. Nitazisoma chache. Mali inamwezesha mtu kutekeleza ibada mbalimbali. Huwezi kutekeleza ibada ya zaka bila kuwa na mali. Huwezi kufanya hija bila kuwa na mali. Kuna ibada mbalimbali huwezi kuzifanya bila kuwa na mali. Huwezi kutoa sadaka, huwezi kutoa wakfu bila mali. Na Qur'ani iko wazi, mfano inasema falaktahama al-aqaba wama adraka ma al-aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama, kwamba kupata akhira, yani kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba lazima tufanye kheri nyingi au tutoe huduma nyingi za kijamii, ikiwemo kuangalia mayatima, kuangalia vikongwe, kuangalia maskini, kuangalia familia. Yote haya hayawezekani, mazuri haya hayawezekani bila nini? Bila mali. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu ameanza katika aya hii, falaktahama al-aqaba, je, ameukata huo mlima, njia nzito kufikisha mtu peponi? Na ni nini kitakachokujulisha huo mlima, njia kufikisha peponi? Kukata mlima huo ni kumpa mtumwa ungwana, yani mambo ya kuacha huru watumwa enzi hizo, sawa eh? Na au kumlisha siku ya njaa yatima aliye jamaa na siku jamaa au maskini aliye hohehahe.
Kisha awe ni miongoni mwa walioamini na kahusiana kusubiri na kahusiana kuhurumiana, kwamba mambo ya kheri mengi hayawezi kufanyika bila kuwa na mali. Na kama alivyozungumza Sheikh Shams kuhusu hii aya, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, kwamba qiyaman au qawaman, kwa maana mali ni muhimili wa maisha ya watu. Mwenyezi Mungu katika aya hii anaonyesha kwamba mali ni muhimili wa maisha ya watu. Sitasherehesha, Sheikh ashagusa tayari. Na katika Qur'an, ile perspective ya Qur'ani na mafunzo ya Uislamu kwamba mali ni kheri. Mwenyezi Mungu kaita mali kwa jina la kheri. Aya mbalimbali katika Qur'ani imeziita mali kwa jina la kheri. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Naye mtu hakika bila shaka ana nguvu za kupenda kheri. Hapa kheri iliyotumika hapa Mwenyezi Mungu kaitumia neno kheri kwa maana ya nini? Ya mali. Mwenyezi Mungu pia anasema katika Qur'an, yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wanakuuliza watoe nini? Sema kheri mnayoitoa ni kwa ajili ya wazazi na jamaa na mayatima, kwamba hapa ni kheri, kutoa kheri. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikum idha hadara ahadakum almautu in taraka khairan, in taraka khairan. Yani huyu sasa anafariki, anaondoka hapa duniani, ameacha kheri. Hii mali Mwenyezi Mungu ameita nini? Ameita kheri. Sasa tofauti kidogo na Uislamu, labda na falsafa za Kigiriki au Hinduism na dini zingine, Uislamu yani mtazamo wake kuhusu mali ni kwamba mali ni kheri, mali ni kheri, sio nakama, sio laana, sawa eh? Sio bwana kwamba hapana budi, yani ni madhambi ya dharura kufanya kazi na kupata pesa. Hapana, kwamba Uislamu umehimiza na umeichukulia kwamba bwana mali ni kitu cha kheri. Na katika aya zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita mali na kufanya biashara na kutafuta riziki katika jina zuri kabisa, fadlullah, fadlullah. Idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharu al-bai'a, sawa, wa dharu al-bai'a. Inaendelea alafu inasema nini? Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadli llah, tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadlullah, kuna biashara, kujishughulisha na mambo ya kiuchumi haya, ikiwa ni uvuvi, ikiwa ni ukulima, ikiwa ni kazi za mikono, ikiwa ni kazi za ajira hizi, kujiajiri mwenyewe au kuajiriwa au viwandani, ni fadlullah, ni fadlullah. Na utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani hizi neema za mali hizi sio laana. Sawa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwamba kwa njia ya toba, kwa njia ya toba, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa watu hawa ambao wanaotubu, wanaomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawapa neema. Atawapa nini? Atawapa neema. Anasemaje? Anasema ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, atakuleteeni mvua inyeshe mfululizo, na atakupeni mali na wana, na atakupeni mabustani, na atakufanyieni mito. Kwamba hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba watu kuwa na mali, sawa na kuwa na watoto na kuwa na neema za mashamba na nini, ni baraka za nani? Ni baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda kunyimwa pia inakuwa ni mitihani, na pia kupewa pia ni nini? Ni mitihani, sawa. Lakini lazima katika baraka hizi tuweze kuchunga mipaka ya nani? Mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea tena. Naam. Kuhusu mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanafikiri kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni omba omba, ni maskini. Hapana. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, wawajadaka Ailan fa aghna, wajadaka ailan fa aghna, kwamba na akakukuta mhitaji akakutosheleza akakutajirisha. Kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiangalia maisha yake yote sawa, yalikuwa pia ni maisha ya kibiashara. Maisha nini ya kibiashara? Sawa jamani, eh? Alifanya kazi tutaona huko sawa, akapata riziki zake. Alifanya kazi kwa njia ya kuuza na kununua, eh? Alifanya kazi za ubia, ushirikiano na wenzake, alikuwa na washirika, fanya biashara za katika mambo ya ushirika, umeona eh? Sasa haya ni katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kuandika wewe maisha yake ya kibiashara, unaweza ukaandika vitabu vyote vya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, Tirmidhi, Nasai na vinginevyo, sawa eh? Daraqutni na vinginevyo, utakuta kuna milango ya mambo ya biashara, milango ya mambo ya biashara, yale mafundisho yake Mtume sallallahu kuhusu mambo ya nini ya biashara. Mimi nakumbuka nimeandika dissertation yangu katika masters, sawa eh? Nimeandika kuhusu Islamic marketing communication, na ile masters ile ikapata award, ikapata nini award Uingereza huko, sawa bwana eh? Supervisor wangu alikuwa ni anaitwa Jonathan, sawa eh? Akasema ni very unique dissertation hii, sawa, na ikapata award kabisa na cheti ninacho mpaka sasa hivi, na wakaniletea wakanipa na zawadi ya mkoba wa leather. Nimeandika kuhusu Islamic marketing communication, lakini marketing communication hii sawa, nimeichukua katika Qur'ani na Sunna na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu pricing, kuhusu product yenyewe, kuhusu labda promotion, advertisement, kwamba haya yote haya kuna Islamic values ambazo zina guide, zinaongoza haya mambo haya. Ni kwamba watu kweli wanaweza kuwa wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya matangazo, watu wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya promotion hizi ambazo hazifuati maadili. Sawa jamani, eh? Kwamba hizi marketing communication hizi inaweza kuwa ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ikawa ni sababu za kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tunaona wajadaka ailan fa aghna, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa eh, alikuwa anafanya kazi, alisimamia biashara, sawa, alisimamia ubia, sawa. Na kipindi chote hichi alikuwa anapata fedha na anajikimu yeye mwenyewe na familia yake, na huu ndio mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa Bwana Mtume sallama ndio kioo chetu, kigezo chetu. Wealth growth, wealth growth. Ukiangalia falsafa ya Uislamu na mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hii mali lazima ikue, hii mali lazima ikue. Yaani makasidu sharia zile tano na wengine wanasema sita, na maulama wa kisasa kuna Yusuf Qaradawi na wengineo wameziongeza zaidi mpaka 10 huko, lakini ile hifdhul mal, unapozungumza hifdhul mal ni kwamba tunaihifadhi mali, tunaipreserve, tunaisafeguard hii mali, lakini pia na development ya hiyo mali, kwamba hiyo mali pia iendelezwe na ikuzwe, kwamba falsafa ya Uislamu ni kwamba mali ikue, mali ifanye nini? Ikue. Na mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume salama, sawa, yote yanaelekeza huku kwamba mali ifanye nini? Ikue, ilindwe, sawa bwana eh? Na iendelee mali. So ndio nikasema hapa kukua kwa mali na uchumi binafsi ni katika moja ya malengo makuu ya sharia ya Kiislamu.